Yes, welcome back to my YouTube channel. Mihona Kenyanized, kijana mtana koti, havangi koti, anakupigia saluti, amekata tiketi, anaenda mbinguni kwa imani na Yesu ni Bwana. Karibu sana. Twende hapa ile mkono wa Bwana ndio watu wajue tuko naye. Unajua nadhania ni jokes. Jokisi si jokisi, si ndio? Waambie ni wewe wa ukweli hapa.
Chini, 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 chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Wo wo. Switi, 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 haikuwa rahisi kukukatia kuingia bokisi. Hii.
Sweetie, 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 hey sweetie, my baby,
Oh. Haiku. Hapo. Ui.
leo hii.
Ui. Blanketi ni moja, kikombe ni moja.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja.
Ja. Blanketi ni moja. Mbona muko blanketi?
Hapana, kila kitu ni moja.
Si blanketi ni moja. Oh, kila kitu.
Yeah.
Hata blanketi. ATM, pin.
Nyumba moja. Kuna mchungaji kwetu huwa anasema anamuita mke wake mpangaji mwenzake.
Mpangaji.
Yeah. Kwa sababu nyumba moja, amepanga naye nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, kila kitu ni moja.
Blanketi.
Sasa ndo.
Mpangaji mmoja. Wow. Karibu sana.
Asante sana.
Kwenye hakujui jina Victoria Zabron.
Naitwa Victoria Zablon.
Ehe, na hii unajua uko kwa Mihona City hapa, Talent City, YouTube hapo. Na nataka tukaweze watu wakaweze kujua tu mko wangapi kwenu?
Tumezaliwa 10.
10.
Yeah, lakini tuko waimbaji 15.
15. Haya, sasa tunajua wewe sana sana wewe ndio unaonekananga pale na tuko na Jafet. Jafet, wewe na Jafet nani mkubwa?
Mimi ni mkubwa, Jafet ni mdogo.
Ngoja hii ndege. Wewe ndege behave. Ona niko na nani hapa? Wewe pita pita pitia huko. Unajua inapitia Thika Road huko juu. Hai imeenda. Ehe. Wewe na Jafet nani mkubwa?
Mimi ni mkubwa, Jafet ananifuata.
Nakufuata.
Yeah.
Kwa hivyo wewe umeoleka?
Nimeoleka, nina watoto watatu.
Watoto wangapi? Wa kwanza itwaje?
Simfloza Godfrey, Christopher Godfrey, Mary Godfrey.
Wewe mwenyewe ni Victoria Godfrey.
Victoria Zablon. Yeah, yeah, ni sawa.
Godfrey. Victor. Ni sawa.
Victoria Godfrey.
Huyo ndio producer wa watoto.
Kabisa.
Anafanya kazi njema.
Hey, unafikiri asingekuwa anafanya kazi njema, si nisingeweza hata kuimba.
We? Ni sana.
Yeah.
Kwanza watoto watatu.
Namshukuru tena sana kwa sababu amekuwa akinisupport sana.
Geoffrey. Ah, Geoffrey. Wow, wafanya kazi nzuri.
Godfrey.
Godfrey.
Yeah.
Ah, Godfrey wafanya kazi nzuri sana. Ehe. Now tuseme kwa hiyo group ya watu 10, nani ambaye ako most cooperative? Yaani huyo mkisema mfike saa 3, huyo anakuwa ameshafika kwanza among the 10.
Siwezi kuzizungumzia. Siwezi kujizungumzia mimi kwamba nakuwa wa kwanza.
Si wewe. Ah, hao 10. Kuna kwa mkiimba kuna mwenye mkisema tu saa 3 ashafika anakuwa usianze.
Ni wote. Ni wote.
Ah, kuna ule ni wote, lakini kuna ule mwenye yani apitisha hata sekunde moja.
Nakwambia ni wote.
Ni wote.
Nikisema ni wote ninamaanisha.
Unamaanisha?
Zablon hatuimbi kwa kumtegemea Victoria peke yake. Hatuimbi kwa kumtegemea Jafet peke yake. Hatuimbi kwa kumtegemea mwimbaji ambaye ni tuseme Simfloza, Joyce Zablon, kuna Emmanuel, kuna Zablon.
Emmanuel.
Tunaimba kwa kutegemeana wote. Na sisi ni familia moja. Kile tunachokifanya ni kutii uongozi.
Kutii uongozi.
Yeah.
Chairman, chairperson ama mwenyekiti wa group nani?
Mwenyekiti wa grupu anaitwa Mark Bukuru, Marco Bukuru, ya mtoto wa anko ambaye ni mjomba wetu sisi.
Marco. Kwa hiyo wimbo anaimba kuna
Na akisema nimesema kesho mtafika hapa saa 3, saa 4, wewe tu ufanye mambo yako yote, lakini utenge huo muda uwe umeshafika kwa zoezi.
ni hivi. Wow. Ehe. Ye uimba ama yeye tu ako kwa management?
Anaimba.
Ameimba kuna verse yake ama
Ameimba
Mahali pa
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Oh, lake Yesu upone.
Huyo ndo mwenyekiti wetu.
Huyo ndio mwenyekiti.
Na hata kwenye Switi Switi ameimba harusi maua ngali ngali wanapendeza.
Ng'ari ng'ari anapendeza. Oh, nimemjua mrefu na rangi kama hii yangu. Amenini amelishwa vizuri.
Mnatoshana.
Tunatoshana, si ndio? Wenye mnatoshana kama mimi, huyo ndio chairman. Sisi tunakuanga chairman. Ehe. Haya, kati ya hao nani ambaye husumbua sana kwa hiyo group?
Ambaye ni
Si ananisumbua lakini ukiraise kile lazima apinge aseme ai hapana. Hapa mimi nataka tuende Kenya leo si kesho.
ukisema hivyo naweza nikasema nina tatu mzuka, tunaita hivyo. Tatu mzuka.
Tatu yenye imejitatua
Hapana. Huwa wanajiita tatu mzuka kwa sababu ni wasumbufu wa yani nikisema kusumbua, sijui nizungumzie nini ili mtu aelewe. Kwa sababu ni wale watu ambao wanatuchekesha sana kwenye kwaya.
especially Mkenya.
Yani jokes ni nyingi ambapo wanatufanya yani tuna kabisa.
Jokers. Basi. Mtu wa jokes ni nani? Mfurahie. Ni nani?
Anaitwa Asham Nyemba na Onesmo.
Asham. Onesmo.
Ai, yani wale watu wakikosa tunawamisi sana.
Mnaamini? Ehe.
Tunawamisi sana kwa sababu wanatufanya tunakuwa na furaha masaa yote kabisa.
Ehe. Kwa watatu nani anaongoza kwa vituko?
Kwa hao watatu
Watatu. Kuna mwenye ni crazy tu kuliko wengine.
anaongoza Onesmo.
Onesmo. We Onesmo we. Okay, kwa hiyo group nani anapenda kula?
Kwa grupu ya kula
Kwa hao watatu obvious ako tu hapo. Hawezi mtu wa kukula ako tu kwa hao watatu. Nani anapenda kula?
binti yangu.
Binti. Yaitwaje?
Binti yangu anaitwa Simfloza, anapenda sana kula, lakini pia kuna wengine wanafuata.
Simple.
Yeah.
Lakini chair lady ama defending champion
Yani binti yangu sasa akikosa chakula anakuwa kama mgonjwa.
nasema guys, siwezi imba. Jamani kwaendaje?
Ataimba lakini ataimba kwa unyonge sana. Yani njaa iko inamtesa.
Se harusi maua sing'ari ng'ari sipendezi. Ehe. Kwa hiyo kwa group ya Zabron Singers kuna ule tu ambaye anapenda usafi, yani huyo yani anameng'ara hata kama ni wapi, yani apendeza kabisa kwa kung'ara. Nani anaongoza kwa usafi?
Naweza nikasema ni wote.
Kuna mwenye anaongoza kwa usafi. Huyu anapenda usafi kila kitu, mko wote, lakini kuna ule mwenye alama yake ni karibu 9500
Kwenye grupu yetu kuna vyeo.
vyeo.
Kuna mwenyekiti, kuna mwalimu, kuna katibu, kuna mkuu wa mambo ya kiroho ambaye ni mimi.
By the way, unakaa tu mchungaji, mchungi.
Kuna mkuu wa mavazi. Sasa huyo ndo anayependa usafi.
Yaitwaje?
Anaitwa Naomi Bukuru.
Naomi Bukuru.
Yeah.
Mdogo ama mkubwa wako?
Ni mkubwa wangu mimi.
Mkubwa wako.
Ni mtoto wa mjomba wangu mimi. Wanafatana na Mariko Bukuru ambaye ni mwenyekiti wa Zabron Singers.
Haya.
Hey, sasa huwezi hata kwenda kusimama. Usimame ukaimbe hujapiga pasi nguo. Utamwambia vizuri kwa nini hukufanya hivi.
Huu kupiga pasi.
Yeah.
Wow. Ehe. Kwa hiyo group yenu yote, si ndio? Ni nani ambaye anapenda sana kufunga na kuomba kuliko kuna tu mwenye lazima tu, ama mkienda kwa meeting, kwa mkutano kabla mwanze, Baba ninaombea nchi ya Kenya, ninaombea Baba Yesu rais wetu suluhu, alete suluhu kwa nchi na mko hapo. Yani anaweza omba karibu 30 minutes na mnataka ku, yani yeye anapenda yeye maombi wako kwa WhatsApp group.
Si nimekwambia ukichaguliwa kuwa mkuu wa mambo ya kiroho.
Oh, ako hapa. Ashajibu. Huyu ndiye anaombeanga chakula, anaombea mpaka rais. Lakini sawa. Haya, nikuulize kwa hii group yenu, kuna wakati ambapo mmeperform mbele ya rais wa Tanzania?
Kuna kipindi tulialikwa lakini tulikuwa huku.
Oh, mlikuwa Kenya. Oho. Haya. Nikuulize, wakati ambapo hii kundi imekuja, pesa ngapi nyingi mshaishika? Mkapewa mkasema, hey, nimeuona mkono wake Bwana. Hizi pesa kweli hatukuwa tumefikiria tutapata. Pesa ngapi?
Hiyo swali ni ngumu kukujibu kwa sababu unajua mibaraka huwa inakuja tu pale ambapo Mungu amepanga kwamba leo ni bariki Zablon, inabarikiwa.
Hiyo ni baraka, si ni
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana hilo kwa sababu
pesa. Watakuuliza mbona ulichoma picha?
Okay.
Sio kwamba wataniuliza. Ninazungumza kama mwimbaji na kama mkuu wa mambo ya kiroho kwa sababu vikundi vingi vinakufa kwa sababu ya pesa.
Pesa.
Yeah. Unajua pesa ni mbaya.
Nzuri. Mimi napenda pesa.
Ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu kuna kitu ambacho umeniuliza ni cha msingi sana. Vikundi vingi wengi wanaachana kwa sababu ya pesa. Unakuta wengine wanataka wajinufaishe wao binafsi, wanawasahau wengine. Kwa hiyo huwa tunamuomba Mungu sana, japo kile kidogo au nisikiite kikubwa, niite kidogo ambacho Mungu anatubariki nacho, kinafaa kiwe kwa wote. Ili mtu apate dhaka na sadaka, kinafaa kiwe kwa wote. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatubariki, kwa namna ambavyo anaendelea kututumia katika kazi yake.
Aha. Okay. Ili swali wacha niliweke hivi. Mwaka upi ambao mlishaibarikiwa na hiyo baraka ya hela, yani kuliko mwaka ingine, mara ya kwanza barikiwa na hiyo hali ya hela ile ambayo hamkuwa mshaitarajia hata mtaishika, ulikuwa mwaka upi?
2005.
Hapo ndio mlishika kikitu kinakaa kikitu. Wow. Sasa maybe mko na projects gani ambazo tutarajie?
Ziko nyingi. Ziko nyingi sana. Ambapo hata na tena ni nzuri. Siwezi kuzizungumzia sana kwa sababu kuna siku maalum special tumeitenga kwa ajili ya
Kuzianlishi.
Yeah.
Msisahau Miho Mwangaza atakuja. Sawa.
Hakuna shida.
Haya. Okay, sasa asante sana kwa kukuja kutembea huku. Si tumefurahi sana kwa kuzungumza na wewe Victoria, na ukirudi Tanzania wasalimu sana, waambie Mihona amewasalimu sana.
Asante pia tunawapenda sana Kenya, karibuni kwetu Tanzania. Si unajua sisi tunapenda wageni. Yeah.
Tanzania mnacheza nyimbo za Kenya?
Sana.
We Kenya wajua wimbo upi?
Mengi, yani ni nyingi.
Ama mwimbaji yupi ambaye unamvalue, muenzi?
Nikikutajia ni wengi sana, ni wengi, hata Mercy Masika.
Taja tu kama watano. Mercy Masika.
Yani wako wengi, ni wengi. Nikisema nianze kuwataja wote majina hapa, wengine watasema nimewabagua, labda sisikilizi nyimbo zao.
Ah. Oho. Yesu ni Bwana.
Amen.
Lakini kuna mtu alikuwa anatamani kufanya naye collabo. Atataka kuimba na wewe. Collabo yafaa uconsider nini ndio
Hiyo ni niseme ni mazungumzo personal ambapo akinifuata anahitaji.
personally?
Mimi sio mtu wa, unajua kumtumikia Mungu unapaswa uwe mnyenyekevu. Na unapaswa ujue kazi unayoifanya, usitangulize pesa mbele kuliko Mungu. Kwa hiyo ni maongezi binafsi, na nikishajua kwamba wewe ni nani, sina shida.
Ah, huyo mtu unajua ni nani? Miho huyu hapa. Mbona washtuka shtuki?
Hapana, sishtuki kwa sababu si nimesikia ulikuwa unaimba hapa.
Mimi niko na talanta. Mimi niko na talanta ya kipaji, sauti ya saba.
Aya, niimbie switi switi.
Haya. Sweet.
Alete nikushikie.
Oh.
Niimbie.
Nikuimbia kama nimepiga magoti.
Hapana.
Oh. Posicha ni hii sasa. Sweetie, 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 haikuwa rahisi kufika.
Sisi hatuchezi.
Oh, ah. Guy. Sasa mimi niimbe kama nimesimama.
Umesimama hivyo. Haya, imba sasa.
Nihesabie 1 2 3 nianze.
Haya, imba, pengine hiyo inaweza kukusumbua. Haya, imba mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana.
Yeah.
Sauti ya saba.
1 2 3.
Nimeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makubwa na umetutoa hapo chini ukaniweka hapa, utaniweka juu. Nilikuwa singo singo, sasa ninaoa. Utakuja harusi, Victoria atakuwa pale na Jafeti.
Jamani, tunawapenda sana na ubarikiwe.
Unaje?
Una sauti nzuri?
Si sauti yangu yaweza?
Yeah.
Na unajua
Una sauti ya 4 lakini sio ya 7, hiyo ni ya 4.
hiyo ni aina.
Yeah.
Oh, si unaona mimi niko na kipaji.
Inahitaji kupigwa, usi tunaita msasa, inapigwa msasa kidogo, inapanda hewani.
Msasa. Oh, sisi tunapiga tunasema mjuzi, mnini mkesho.
Mjuzi wa kukufundisha ndo mjuzi. Kwa sababu kuipiga msasa ni
Sasa baadaye sisi ni mubaadaye. Sisi tunapiganga mubaadaye, nyinyi mkipiga msasa, sisi ni tunapiganga baadaye.
Haya basi sawa.
Unajua Christina Shusho amekuja akinitafuta tufanye collabo. Sasa ndio nilikuwa nimemwambia angoje kidogo, nilikuwa kwenye fasting. So nimemaliza na atanipigia simu, atanjoo tutafanya collabo.
Ubarikiwe.
Asante pia.
Mimi nipo. Karibu kwetu.
Mungu asante sana.
Yeah.
And that is it. Thank you for watching this channel. God bless you. Tuko na Victoria Zabron hapa kutoka TZ 255.
Bye.
Cheerio. Tuonane 2022.